Na kwanza atakuwa anatuma malaika wakisaidiana na Yesu na mambo mabadiliko itakuwa hauwezi zuia.
Bwana Nicholas, najua
Asante sana.
Asante.
unataka kuongezea kitu, lakini hili jambo pia we nataka ulichangie kama kiongozi ya rais kusema ambaye ningeweza kushindana na yeye sasa hayupo tena.
Kusema kweli rais aliongea hiyo jana na nilisikia, lakini kuna vitu zingi za kuongeza usaha. Kusema saa ile kama anaona competitor wake alikuwa Raila Odinga hayuko, kwa njia ingine tunaona ni kama anafurahia kifo ya Raila.
Rais.
Anafurahia kwa sababu saa ile anasema mwenye angeshindana naye ni Raila Odinga na hayuko. Kwa njia ingine hiyo tunaona anafurahia kifo ya baba. Na Raila ameshatuacha na hatufai tuongee hiyo mambo. Raila ametusaidia. Hata hiyo uhuru tunaongea hapa kwa hii station tuko, Raila ndiyo ameleta, hatungekuwa. Kwa hivyo kitu kama hiyo Raila aliongea hiyo, kwanza mimi naona ifai, na ajue bado wako wapinzani wako, na kama hatafanya kazi atarudishwa. Kazi ndio itaongea.
Ndio.
Na kwa kiongozi yote ambao umechaguliwa, kuna wimbo moja saa hiyo wanashindia, tupeni wakati, tupeni wakati. Mwaka ya kwanza imeisha, tupee wakati. Ya pili imeisha, tupee wakati, tutafanya kazi. Ya tatu imeisha. Saa hii hata ukitufanyia kama vijana saa hii tunataka accountability.
Ndio.
Accountability, tunataka accountability ya 5 years. Saa ile unakuja kufanya kazi mwaka ya mwisho 2025, 2024, 2023, 2022.
Ndio.
Pia tunataka accountability ya hiyo miaka. Hiyo miaka ingine pesa imeenda wapi?
Ndio.
Juu tumeona umesema tupee wakati, wakati, wakati. Umekuwa kufanya kazi mpaka mwaka wa 2026. Ndio utaanza kuona. Sasa mwaka wa 25, 24, 23 tunahitaji accountability kiongozi.
Ndio.
Kwa hivyo ndio nasema wangoje, tumewapea wakati, na saa hii sisi wa Kenya tumechoka.
Ndio.
Baba alikuwa anasema
Tumechoka.
punda imechoka. Na kweli tumechoka. Tumewapea muda imetosha. Sisi tunawangoja 2027. Bwana Rais, wewe fanya kazi. Tuna scorecard ile yake tutaiona.
Ndio.
Kama amescore, tutampea kura, tutamrudisha. Si kusema haoni mtu. Na hiyo matamshi si matamshi mzuri ya kiongozi lebo yake. Afanye ongea kitu kama hiyo. Hiyo kitu sahi ndio unaona inafanya Tanzania hata wakipiga kura wanaona bado zimeibiwa. Hata kama ule yako sahi ameshinda. Ndio tunaona kweli kule zimeshafanywa nini? Zimeibiwa. Juu already ulituambia huwezi shindwa. Na ukishindwa utafanya namna gani? Sasa kama kiongozi tu kuwa unaongea, angalia ni kitu gani unaongea. Inasaidia nini kwa nchi? Ongea ile kitu inasaidia Kenya. Ongea ile kitu inasaidia area yako. Si kupeleka fitina na kuongea watu wacheke.
Ndio.
Hiyo ni upuzi. Kuongea hadithi hadithi.
Ndio.
Hiyo ndio tunasema ni upuzi. Tufanyiwe kazi. Tunahitaji barabara. Tunahitaji stima. Saa hii kama tunaona saa hii wanazunguka wanasema kuna kitu wanaita women empowerment. Hiyo ni kitu mimi nimeichukua kama siasa na hiyo si mzuri. Saa hii mnafanya women empowerment. Professor zimelala, university imelala. Sasa unafanya empowerment gani? Ngiri hiyo watu hata akienda wapewa pesa wanapewa ngiri moja ama mbili. Saa hii wewe ukipewa ngiri moja ngiri mbili itakupeleka wapi? Hakuna. Empowerment mzuri, wapeleke pesa kwa shule, watoto wasome. Wapeane kwa mabarabara, mabarabara itengenezwe, biashara zetu ikue. Sasa hiyo vitu zingine wanafanya haipai.
Ndio.
Hiyo ni kuharibu resources yetu, na ndio vijana unaona tumeamuka. Tumesema hii pesa inatumika haifai na inapitishwa kwa njia ile si mzuri. Hii pesa iwekwe kwa hii njia. Hii pesa ipelekwe kwa shule, watoto walimu walipwe. Lecturer walipwe. Hiyo ndio empowerment mzuri. Huyu mtoto akimaliza apewe kazi.
Ndio.
Tupungue viwanda mingi. Huyu mtoto akitoka shule apate kazi. Lakini sasa tukifanya empowerment, Mimi hata nikipewa saa hii, nikitoka hapa hiyo ngiri moja itafika hapa stage. Hiyo ngiri moja juu hakuna pesa ingine unapewa 1000 itafikisha mtu wapi?
Ndio.
Hiyo sasa naweza sema kama serikali itafute mbinu ingine ya empowerment vijana na youth na wamama. Si kuwapea hiyo wanawapea hiyo, naona isaidii Kenya. Kwa hivyo na hiyo tumesema rais alikosea jana kusema hiyo. Tunajua ni mkubwa wetu wa nchi, tunamheshimu na tuna expect ile kitu anaongea.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe niongee kesho. Juu rais aliongea kitu mzuri. Si vizuri mimi kama mwananchi ya kawaida nione rais ameweka mchezo kwa kipa wa Raila. Na pia aangalie Raila ako na familia. Kama mimi si familia yake, lakini hiyo kitu iliniuma. Kwa hivyo unafurahia. Kwa hivyo kiongozi yote asiongee kitu ya baba. Na sasa ile anaongea na baba, anatuharibu roho zetu. Juu baba ndio anafanya tuandamane tuingie mbunge. Kama si baba hatungeingia mbunge. Na baba mwenyewe ndiye aliona hii nchi ya vijana tutaharibu zaidi. Akarudi akatuunganisha nao. Tukatulia kidogo na baba akatuambia atatutengenezea mambo yetu. Lakini sasa hii maongeo ndio inafanya vijana tumeanza kuchamuka. Kumbe hii kitu ya baba inaleta ni raha kwa wengine, inasaidia wengine pande yao. Nao tuko nao na tunawangoja pale.
Sawa sawa, tukimalizia Bwana Esen, kuna wakati rais amesema kwamba kuna fedha ambayo haipaswi kuwekwa katika bajeti, inapaswa iwekwe kwa ofisi yake ama yeye mwenyewe apewe afanye mambo ya infrastructure, mambo na ambayo wengi wa Wakenya wanahisi kwamba ni kama kuna njama ya kuibia Wakenya fedha zao.
Asante sana. Sasa narudi tena pale kwa masomo maalum. Na kuna kitabu ambayo imeandikwa sana na imetumika kwa dunia yote na imekuwa translated, imenakiliwa kwa lugha zote zinajulikana duniani yote. Inaitwa Rhapsody of Reality, Rhapsody ya Uhakiki, Rhapsody of Reality Daily Devotion by Reverend Dr. Chris Oyakhilome, DSc, DSc, DDD. Hiyo kitabu iko kwa lugha hata ya Kikamba, lugha yangu, na iko lugha ya Kiswahili, iko lugha ya Kiluo, iko lugha ya kila lugha yoyote huku Kenya, na iko Mavoko. Mavoko imesambazwa kila mahali, na ikiwa hujaiona, enda kwa kanisa ya Christ Embassy yenye iko karibu na wewe utaipata na utapewa free, uende uisome ikuelewe zaidi. Na ndio nasema Mavoko nitafanya ikue soko kuu ya Ukambani, kwa maana niko na formula. Au watu wengine hawaelewi.
Kwa hivyo hiyo kitabu inasema nini?
Ni Rhapsody ya Uhakiki. Not unless sasa nianze kueleza uhakiki ni nini. Si hii ni direct language.
Labda kuna mtu aelewi na juu umeiquote katika mazungumzo yako.
Rhapsody of Reality. Rhapsody ya Uhakiki, daily devotion ni ya kusoma kila siku. Ina nukuu ya siku ya leo unasoma hii, inakueleza.